Kwa takwimu ambazo si rasmi sana ni kwamba inawezekana kabisa Mbosso Khan ni miongoni mwa wanamuziki ambao ukifanya tamasha ambayo linahusu mapenzi tu, alafu ukasema namtaka mwanamuziki Tanzania ambaye aje aimbe nyimbo za mapenzi 90%, ukimkosa Mbosso Khan pengine kunaweza kuwa kuna tatizo sehemu. Karibu sana kwenye showcase. Mimi naitwa Timothy Thodos Chelula KTC AK mtoto wa Mlali. Unaweza ukanifollow kupitia Instagram, X, Facebook pamoja na TikTok, natumia Timothy Chelula. Lakini vile vile usiache kwenda ukasubscribe kwenye YouTube account, natumia Timothy Chelula, YouTube ya UTV pamoja na Azam TV. Pia Instagram, X, Facebook pamoja na TikTok, Azam TV TZ, UTV TZ pamoja na Azam TV Burudani. Tumeanza na wimbo kutoka kwa Mbosso Khan, wimbo unaitwa Kukupenda. Bonge moja la wimbo fulani hivyo mapenzi. Waendea watu wote ambao wanatazama show popote walipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu mapenzi ndio yanarani dunia kama ambavyo aliwahi kusema King Alikiba. Nataka nikwambie kitu kimoja. Hivi karibuni imezinduliwa EP ambayo imekuwa na mapokeo makubwa sana kutoka kwa Mbosso Khan, na EP ya kwanza kabisa inaitwa Room Number 3 rasmi baada ya kuwa ametoka WCB Wasafi. Kitu kikubwa ambacho watu wengi kimewashtua ni pale Mbosso Khan alipokuwa akiimba Power na baadaye akashindwa kuimba. Kuna mwanadada alienda kwenye stage akamkumbatia ambaye alikuwa hajulikani ni nani, lakini baadaye watu wa mitandao si unajua tena wakajua kumbe ni Queen Darleen. Sasa wanasema hivi, mbona Queen Darleen WCB kama hayupo hayupo hivi? Na Mbosso alipotoka kwenda kufanya performance yake ya kwanza, yeye pekee ndo alikuwepo. Na kwa nini walilia pamoja na Mbosso? Mimi na wewe hatujui. Wewe unajua? Kama unajua basi unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii na ukatuambia kitu gani ambacho unakijua kuhusiana na hicho ambacho kimetokea. Leo bwana, niko na rafiki zangu, wadogo zangu, niko na Papati, mkali wa Bongo Blanga. Ukimwacha King mwenyewe Akili the Brain, huyu ni mtoto wake, naye sasa hivi ni mkali sana wa Bongo Bangra, lakini ana switch kila siku, anaweza kufanya chochote kile. Amekuja na wimbo mpya akimshirikisha mwenzie anaitwa Saint, namtambulisha rasmi kwenye showcase, mmoja wa vijana ambao wanafanya poa sana. Nimesikiza nyimbo zake nyingi kwa mara ya kwanza leo, siku ya kwanza, nikaona kuna kitu kikubwa sana ndani yake. Kwa hiyo naomba Watanzania muwapokee wote wawili, siku si nyingi sana mtajua kitu gani ambacho namaanisha. Karibu sana, karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Karibuni sana, nimefurahi kuwa na nyie, Papati pamoja na Saint.
Asante.
Huyo alishakuja kwenye showcase tukazungumza. Saint, kwa nini Saint?
Napenda kupreach kwenye melody.
Okay.
Yeah, napenda kupreach a certain message.
So you are a preacher.
Yeah.
Nani alikupa jina hilo?
Nimejitungia mwenyewe.
Okay.
Yeah. I wanted to spread a message. So with my music. Kwa hiyo hiyo ndo nacho aim sana kwamba jamii waone story, waone content ambaye ina preach kitu kuwaelimisha. Yeah.
Okay. Papati, umekuwepo kwenye game tayari, ushakuwa nguli, naweza nikasema hivyo, kwa sababu tayari kuna ngoma nyingi zimetoka na aina ya muziki ulikuja kututhibitishia ufanye muziki kwa mkono tu wa mzee kukupushi, lakini tayari umeshafanya mangoma makali ambayo watu wengi washaona uwezo wako na wana shida na wewe.
Yeah.
Game unaionaje?
Game iko vizuri, of course competition ipo. Yes, competition ipo na ni nzuri kwa ajili yetu sisi wasanii kwa sababu without competition hakuna raha pia.
Okay.
So ukiwa na competition kutoka wasanii wenzako pia, with all respect, wewe pia unapata nguvu ya kufanya vizuri zaidi kuliko yule.
Okay. Sure.
So competition ni lazima iwe healthy, lakini respect, bond yetu na upendo uwe pale pale, kwa sababu mwisho wa siku tunatambulisha nchi yetu duniani na tunataka kuwakilisha nchi yetu duniani.
Okay. Mapokeo yanakwendaje kadiri siku unavyozidi kwenda, unavyoachia ngoma? Ngoma ya Matani ngoma ambayo ni kubwa sana, na nilikuwa na mashaka kidogo utarudi vipi, lakini ngoma ambayo umefanya na Saint, ndio maana uliponiuliza unaionaje nikasema sina swali, kwa sababu ungekuwa umezingua nikamwambia ah, umezingua.
Ndio kabisa.
Ulifanya ngoma kubwa sana afu umerudi umedrop. Ni aina tofauti ya muziki, lakini ukisikiza levels unaona kabisa bado pia kuna effort kubwa imefanyika. Mapokeo yako vipi?
Nashukuru Mungu, of course mapokeo wametupokea vizuri na vile vile wamempokea Saint vizuri sana, kwa sababu wafuasi wangu ambao wananifuatilia hawajawahi kumsikia Saint, na vile vile hata Wewe mwenye TC ndo mara ya kwanza namuona.
Mi kwa mara ya kwanza ndio leo namuona.
So it's a good thing for me and mi nafurahi. Of course yeye pia anavyopokelewa na watu na wamependa alichokiimba pale kwenye wimbo wa Wonders. Yes, kama ulivyosema wimbo wa Mataa ulifanya vizuri sana na of course ni wimbo ambao ulinifungulia njia nyingi sana kwenye maisha yangu. Kuna vitu nimekuja kufanya baada ya Mataa mara ya kwanza, labda kwenye kuigiza huku na nini. So kuna vitu vingi sana vimenifanya maisha yangu yafunguke, njia zimefunguka baada ya Mataa.
Baada ya Mataa. Na deals zilikuwaje sasa? Unajua kwenye Mataa ni kazi kubwa ulifanya unajua.
Yeah. Yes.
Mwanzoni nilivyokuja na mzee nikasema au katembelea mgongo wa mzee, lakini nikaona namna ambavyo production ilivyofanyika, wewe uliplay part yako ni kitu kikubwa, yani ulifanya kitu kikubwa sana. Na deals zilikujaje baada ya Mataa?
The first big thing naweza nikasema baada ya wimbo Mataa kufanya vizuri na kuenda viral duniani ni kushinda tuzo.
Okay.
Tulishinda tuzo kwa ajili ya wimbo wa kwenye category ya Urban Fusion, single ya Kenya, East Africa Entertainment Awards.
Okay.
So ni ilikuwa tuzo yangu ya kwanza kushinda na vile vile ilikuwa tuzo ya kwanza kushinda pamoja na mzee.
Okay. Pamoja na mzee. Kwa umetengeneza history.
Yes. Tumetengeneza history. Yani kuingia tu kwenye nomination, mimi the moment tulivyoingia kwenye nomination ile, yani kwangu mimi ilikuwa ushindi tayari. So hatukujua, hatukuenda hata kwenye gala kule.
Okay.
So hatukujua kama tutashinda zaidi zaidi, tulikuwa tunajaribu kupigania votes na nashukuru Mungu tulishinda tuzo na ilikuwa the best moment ya maisha yangu, naweza nikasema ilikuwa ile.
Okay. Nani aliwapokelea tuzo Kenya?
Tuliletewa hapo huko, yeah, walileta huku Kenya wenyewe wale wenye organizers wa event walikuja, yani tuzo tulipokea baada ya miezi 2.
Mletewa? Okay. Okay.
Yes.
Baada ya award kufanyika, media za Kenya zilizungumzia vipi? Hakuna interview ambayo mlizipata baada ya kupata tuzo kutoka Kenya?
Tulifanya online kwenye call tu ilikuwa, lakini hatupata chance ya kuenda kutokana na ratiba za tulivyoingia kwenye mambo za movie za tamthilia hizi. So kuna ratiba ziliingiliana, hatukuweza kwenda Kenya, lakini tulikuwa na tour ya kufanya Nairobi na Mombasa.
Okay.
Na vile vile tulipata show moja Nairobi, lakini kulikuwa na disagreement tu ya kwenye maelewano ya bei na huku.
Sure.
So hatukuweza kufanikiwa kufanya hilo. But yes, Kenya wanatusupport sana basically.
Okay.
Yani Kenya, watu wa Kenya ni watu ambao wanapenda sana muziki wetu wa Bongo Flava na wako kipaumbele kwa kusupport always.
Okay.
Na kama hata wimbo wetu wa Wonders, watu wengi sana nikiangalia dashboard yangu wasikilizaji wengi ni wa Kenya pia. So Kenyans have been very supportive kwenye muziki wangu na nashukuru hilo.
Okay. Ungependa kuwaambia nini watu wa Kenya? Kwa sababu muona wamekuwa wanakusupport kwa asilimia kubwa.
Yeah, Kenyans are always ni brothers tu, naweza nikasema ni wenzetu East African country. Waendelee kusupport tu, waendelee kusupport sisi na muziki wetu, na hivyo hivyo waonyeshe love, ndicho nacho appreciate.
Okay. Saint, nije kwako sasa.
Naam.
Familia inakusupport kiasi gani wewe kufanya muziki? Umeruhusiwa lakini kwanza?
Yeah.
Umeruhusiwa.
Yeah. Of course.
Una
Ilibidi niifaitie 'cause huu ni mwaka wangu wa 7 sasa hivi nafanya mziki.
Okay. Okay.
Yeah, but ile support ilianza I think miaka 2 au 3 iliyopita. Of course mwanzoni waliona kama ni uhuni. Unajua unafanya mziki, unataka kuchana, you wanna be a rapper, unajua.
Yes.
Lakini sifa zangu kutokea kwa watu, kwa wazazi wangu zilifika, na baada hiyo wakaja kuangalia wakasema okay, dogo ana kitu, tumpe support hii.
Okay.
Yeah.
Wewe ni mtoto wangapi kwenye familia yenu?
Mimi mtoto wa kwanza.
Mtoto wa kwanza.
Yeah.
Okay. Na shule umesoma wapi?
Shule ya Aga Khan.
Aga Khan.
Yeah.
Uko ni Mnyamwezi fulani hivi. Ndio maana nyimbo zako nyingi za Kinyamwezi. Hiyo ni tattoo ya kweli au ni kweli?
Ni kweli. Hazifutiki.
Hazifutiki.
Yeah.
Nyumbani walikubali hiyo situation?
Of course mwanzoni ilikuwa shida, but walivyo ni understand mimi nilivyo as a person, as an artist, ikabidi tu wakubali.
Ilikuwa shida. Ina maana gani kwa mtazamaji ambaye shabiki wako anataka kufahamu hii hapa ina maana gani?
Hii ni eagle ambaye unajua eagle usually wana eyesight nzuri na wana fly the highest.
Okay. Sure. Yes.
So wakiwa wana fly wanaweza kuwinda kutoka juu, wanaona hadi chini, hadi sisimizi wanaona. You know? So for me it's like mimi niko juu na wote nawaona.
Okay.
Like I'm there.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo muziki unaofanya.
Yeah.
Na hii hapa pembeni?
Hii inaitwa, it's written Exito, ambaye inamaanisha success in Spanish.
Success, okay.
Success au mafanikio in Spanish. Yeah.
Wakati unaingia kwenye game ya muziki ambao unafanya rap na hip hop, nani ambaye ulikuwa unamwangalia?
Mostly ilikuwa Eminem.
Okay.
Eminem, yeah. Eminem, Lil Wayne ndo nimekuwa sana kuwasikiliza wao. Yeah.
Kwa baadhi ya verses za Eminem unazichana vizuri.
Fresh kabisa yani. Hata zile za fast rap zile ndo specialty yangu.
Sasa mimi nataka nimwonyeshe mtazamaji kwamba nimemletea kitu ambacho halisi kwamba wewe ni mkali, si ndio? Nataka verse yote ambayo kali yani ya hawa watu wawili ambao umewataja.
Yeah, labda ya Eminem naweza nika nani kidogo.
Sawa.
Some of them do you so mean I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman, innovative, and I made of rubber so that anything you say is ricocheting. Not for me and it'll glue to you. I'm never setting more than ever demonstrating how to give up. Audience, I feel it like it's levitating, never fading, and I know the haters are forever waiting for the day they can say I fell off, they be celebrating. 'Cause I know the way to get them motivated. I make elevating music, you make elevator music. Yeah.
Ah, umetisha sana Saint.
Asante.
Nimeona kuna baadhi ya nyimbo ambazo yani Papati leo ameni surprise. Yani baada ya kusema wala nakuja mwenyewe lakini nikakushangaa mmekuja wawili.
Yeah.
Kwa baada hapo nikasema ngoja ni kuangalie zaidi. Nikapitia pitia kuna baadhi ya nyimbo umezifanya, kuna wimbo umefanya na Conboi.
Yeah.
Nataka nisikie verse moja kwenye wimbo wa Conboi.
From the song, like Okay.
Yes. Nimependa actually style unaoifanya.
Yeah. Nataka nimbie mapenzi but I don't believe in love, huh? Demu wako nani chekigi, so how could I even trust? Garden of Eden lust, demon lust, yashanimaliza bruv. Adam na Eva once trusted each other, but look what they leave in us, huh? Wanasema penzi yafundisha mengi, but mi nimeachwa hoi. All of my pennies sibakishi chenji, anadai mahari ni moe. I was an innocent boy, mahusiano I avoid. Drama cha dem sitaki, I'm a free man boy.
Kwenye hip hop kuna trap, kuna drill. Ipi aina ambayo wewe unaipenda kuifanya zaidi?
Sasa hivi nimeanza kupenda sana mziki wa drill kwa sababu mziki wa drill unakubalika zaidi hapa Bongo kuliko trap.
Okay.
Ukija kuangalia kwenye ngoma za wasanii ambao zimetrendi za kwenye rap za kisasa, mostly huwa ni drill.
Okay. Okay.
Yeah.
My brother, mimi nategemea kukuona sana kwenye game, kwenye music industry, tuna kitu kikubwa sana.
Asante, inshallah.
Na trust me, baada ya leo kuja na Papati na kutegemea utakuja wewe mwenyewe sasa.
Inshallah.
Kuna watu ambao wanafanya vizuri sana kama kina Young Lunya, kina Conboi shafanya naye.
Yeah.
Mtu kama Mbuzi ambaye yuko pale, best rapper, unamzungumziaje?
Of course nampa heshima yake kwa sababu ameishika game. Yeah, amesaidia kufungua njia kwa ajili ya drill music in Tanzania.
Okay.
So hiyo nampa maua yake. And yeah, of course, asante to him because sasa hivi jamii inaikubali this type of music ambayo inanipa pia wasanii kama mimi njia ya ku do something.
Okay. Okay.
Yeah.
Lakini wewe ushatahadharisha kwamba wewe ni eagle huko juu tayari hapa. Unawaambia wajiangalie nini sasa hawa?
Ili, yeah, they just gotta, inabidi wawe careful tu. Unajua, kwa sababu mimi sitaki kuwa competition kwao, lakini pia kama jamii imenikubali kuwa that eagle juu, then I will proudly wear it.
Papati.
Naam.
Nataka tukapate kwanza mataa, alafu tutakaporejea bado tuna vitu vingi sana vya kuzungumza na Saint.
Ndio. Saint, yeah.
Wimbo unaitwa Mataa. Hii ni piano bangla, aina fulani hivi ya muziki ambao umechanganywa maadhi ya nyumbani, lakini pia imechanganywa na aina fulani ya bangla, na kwa sababu yupo mkali wa bangla, mfalme wa bangla, Akili the Brain ambaye yuko hapo umemsikia. Ni mtu fulani hivi, producer, mtayarishaji, songwriter. Amekuwa akiperform kwenye mahoteli mbalimbali na sehemu tofauti tofauti. Kama unamhitaji unawasiliana naye tu, una sherehe aina yoyote, unataka kumwimbia mke wako, unataka aje Akili the Brain na familia, wanakuja kukufanyia aina ya muziki wowote unaotaka. Ni jamaa fulani yuko very classic fulani hivi, na amekuwa akiiongoza hii Bongo Bangla kwa muda mrefu sana. Sasa naona anaanza kurithisha watoto, na mtoto ambaye sasa hivi anapita kwenye njia zake ni Papati.
Kwa wewe ambaye hujapata nafasi ya kukutana na Papati, pengine utakuwa unajiuliza Papati ina maana gani? Sasa nimerejea hii sehemu ya kwanza wakati tunakwenda mwishoni. Inawezekana kuna mashabiki walikuona kwenye showcase mwaka uliopita, miaka miwili iliyopita.
Ndio.
Sasa hivi kuna vijana wanakuja. Papati ina maana gani?
Well, Papati haina maana yani halisi tuseme, but kutokana na Latin word ya papito.
Yes. Papito.
Yes, ambaye inamaanisha little daddy.
Yes.
So ni kama mtu fulani mtundu wa mapenzi kwenye sisi vijana tunaelewa mzee.
Okay.
So iko hivyo. Na vile vile pia Papati imekuja vipi? Naweza nikaelezea wakati nilipokuwa mdogo nilikuwa nampiga sana dadangu pia. So kila tukifanya fujo pamoja tunacheza, huwa namchapa. Na kila nikimchapa napiga, nasema Papati, Papati. So hiyo jina ndio ikaja kukaa vile. So actually Papati in long story short, Papati inamaanisha mtundu, naughty.
Okay, not.
Yeah.
Nimekusoma vizuri. Nakumbuka mara mwisho ile zile video ambazo mlikuwa mmefanya kule Tandale.
Ndio.
Simu bado zinaita za Tandale?
Simu zinaita sana za Tandale. Sema sometimes sipokei. So unajua tena
Ulipata marafiki wengi na nini. Wewe unatafuta muda wa ziada at least kwenda kutembelea au unaogopa kwenda kutembea peke yako?
Of course siwezi kwenda kutembea peke yangu kule mzee wangu. Kule hapana. Sema ilikuwa experience moja tofauti sana. Ambayo nilikuwa na shoot homa. Kweli pale unaweza kupata homa ya kweli pia.
Kipindi kile ilikuwa ngoma inaitwa Homa, eh?
Yes, kipindi nimeshoot homa.
Ilikuwa hatari sana.
Hatari sana.
Saint, mwambie siku moja Papati kupeleke kule Tandale ukaone watu wanavyoishi.
Watu watamkubali kwa hali mandhari ilivyo na Saint alivyokuwa ndo jina yake mtakatifu, watu watamkubali tu.
Sehemu gani Saint ambayo umewahi kufika uka experience maisha ya Watanzania wa hali ya kawaida ambayo wewe hujawahi ku experience? Kwa sababu wewe shule msingi umesoma Aga Khan, umezaliwa hapo mjini, yani wewe sehemu kama ukiambiwa Tandale sijui wapi, pengine hujawahi kusikia, unasikia tu.
Nishaifika.
Wapi na wapi?
Nishaifika Tandale, Mbagala, nishai kufika, so many places huwa hata kwenye, sio hata kimziki, lakini pia kwenye mziki pia nishai kurekodi Mbagala kwenye studio za chini kabisa nilivyokuwa naanza.
Okay. Okay.
Yeah. So hizi sehemu nishai kufika na sio kitu kipya kwangu kwa sababu mimi mwenyewe, yes, nimesoma kwenye shule ya Kishua. Nimelelewa maeneo ya mjini Posta, but most of the time nimelelewa ilikuwa mitaa ya Gerezani Kariakoo, na tumeishi nyumba ya chini.
Okay.
So kusema kwamba kuona ile maisha ya kawaida nimeona na nimeyaishi.
Okay.
Yeah.
Lakini Kariakoo bado pia ni town, tunakubaliana.
Yeah, of course, of course. Of course, of course.
Kwa sababu hapo watu wanafunga safari kutoka huko wanapoishi at least afike Kariakoo for shopping.
Yeah. Yeah.
Yani anakuja Kariakoo for shopping only. Wewe umekulia hapo, maana umekaa maeneo ya mjini.
Yeah.
Sehemu gani nyingine ukiacha Mbagala na Tandale na sehemu nyingine ambazo umewahi kufika wewe kama wewe?
Of course, most of the times huwa niko huko Mbezi, Goba sides. Yeah. Pia Mwananyamala areas kwa sababu Sinza. Usually hizi area huwa naendaga kwa sababu kuna maproducer pale ambao nawafuata kufanya nao kazi.
Okay.
Kwa mfano, shout out Gachi B.
Gachi B.
Gachi B producer, yeah. Yeah, tulifanya kazi ngoma yangu moja inaitwa Rapiano. Yeah, hiyo ilikuwa kwenye studio yake ambayo iko Sinza.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hizi sehemu kwa sababu ya mziki na pia kwa sababu wa ule ujanja ujanja ule wa marafiki nini, nishai kufika na kuziona.
Sawa, nisikie verse moja ya piano.
Ya Rapiano.
Alafu tuende mapumziko mafupi.
Wanaroga kwa mawitch, mi naroga with a hit, miziki legit, kisema hivyo na manish. I am the huwezi kufikia this, wananiita mtakatifu, but ukini diss, utakutana na iblis. Maisha yangu iko bliss, jaribu igiz, utapotea in the mix. Walikuwa nasema mziki haiendi popote, nilisema guy it's okay, out of the mud nimefufuka, out of my top, Rapiano waikome. Wananionea donge, kisa pesa zangu bonge, kisa sirapu kinyonge, kisa I'm living my own way, tangu the day I was born, eh? Rapiano, hii ndio Rapiano, this is what?
Ya no, rapia no, rapia no, rapia no.
Rapiano, hii ndio Rapiano, this is what? Rapiano, hii ndio Rapiano, this is Rapiano, hii ndio Rapiano.
Wewe ni mkali.
Asante.
Mtazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi. Tumemaliza sehemu ya kwanza ya showcase. Niko na Saa1nnt. Umetoka kumsikiliza, amekupa moja kionjo chake ambacho kinaitwa Rapiano, moja ya ngoma ambayo kafanya producer anaitwa Gachi B, moja ya watayarishaji ambao wanafanya vizuri sana. Lakini vile vile niko na Papati. Ukiwaangalia kama ukutana nao umekaa tu sehemu hivi, utasema watoto fulani vya kishua ambao hawajui lolote kudadadeki. Lakini umesikia ukali wao. Kwa kwenye showcase wanapita watu wakali. Kama una kipaji, jua kabisa kipaji chako siku moja kitakuleta hapa, sio kitu kingine.